Leo mtoto wa Kiislamu unaweza kumpata amekaa makini na simu, ukaona anaangalia mawaidha, ukaona anaangalia darsa, ukaona anaangalia kitu cha maana, pengine anasoma, kumbe wallah amekaa makini anaangalia ile video yake pale, kumbe ni video ya ngono, anaangalia mambo ya kijinga na ya kipumbavu mbalimbali. Wa hadha alladhi yazidu fi ghaflati al-abd, na hili jambo la kuangalia mambo ya kipuuzi ndilo linazidisha katika kuughafilisha ule moyo wa mwanadamu. Wa yufsidu alayhi qalba, na kuuharibu moyo wake moja kwa moja. Wewe unapokaa ukawa unaangalia video za ngono katika YouTube, katika Facebook, katika TikTok, katika zote hizo hapo ambazo zipo kwenye ulimwengu huu, ikiwa unaangalia huu uchafu, unategemea moyo wako unaujaza nini? Unategemea baada ya pale utakwenda kufanya nini? Kama sio kumtafuta mwanamke ili ukifanya kile ambacho ulichokiona ndani ya video chafu kama ile. Na ndio maana asilimia kubwa leo, si wasichana si vijana, kwenda kuharibika ni kwa sababu ya hizi simu ambazo zina internet mbalimbali. Watu wanakaa wanaangalia ngono. Yaani yule mtoto ni wa miaka 10 ashakujua wewe baba ulivyo ndani nje, ashakujua wewe mama ulivyo ndani nje, kwa sababu ya kuangalia mwanamke mwingine ambaye alikuwa akifanya uchafu na mwanamume mwingine akifanya uchafu. Na ndio maana ukiangalia leo watoto heshima na adabu hakuna. Utamwambia nini?